Mimi naitwa Dr. Salim Slim, ni mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya Zanzibar. Tumepata baraka ya kuja hapa leo kukutana pamoja na wadau wote wanaoshughulikia masuala ya afya ya msingi. Mada kuu ni kuzungumza kuhusu uratibu wa masuala ya uhudumu wa afya ya jamii au community health worker. Kwa kweli tumefahamu na tunaelewa kwamba nchi zenye kipato cha katikati na cha chini kuna uhaba mkubwa sana wa wafanyakazi wale kwenye kada ya manasi na madaktari, lakini vile vile kuna wananchi ambao wako nyumbani wanashindwa kuja vituoni kuchukua huduma kwa sababu tofauti. Kuna pesa, umbali wa kituo na pengine ule utashi tu wa mtu kwenda kujitizama. Hapo sasa tunakuja kukutana na wananchi ambao tayari wapo katika wanahitaji tiba, na tiba yenyewe inakuwa tiba mahututi, na kwa kweli inakuwa inapelekea matumizi makubwa sana ya kwenye huduma hizi za afya. Tumehisi tu kuwekeza kwenye wahudumu wa afya wa ngazi ya jamii kutabadilisha huu mwenendo wa utoaji huduma, na kwa kweli kama tutataka kufikia huko inavyotakiwa, basi lazima tuwafundishe, tuwawezeshe na vile vile tuhakikishe kwamba wanapata stahiki zilizokuwa nzuri ili watusaidie. Kwa kweli kila community health worker au kila mfanyakazi wa afya ya jamii ya chini anapotekeleza wajibu wake inavyotakiwa, basi kuna mzigo mkubwa sana wa upungufu wa matumizi ya tiba katika hospitali za juu na rufaa. Hili ni jambo ambalo serikali yetu tayari imelipokea, na kwa kweli rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kule Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi wote wamejidhatiti kuwapokea hawa community health worker, kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele na wao ndo wanakaa mstari wa mbele kulipeleka gurudumu la afya, kwa sababu matatizo yote yanaanza kwa jamii na lengo ni kuyamaliza kule kule kwa jamii, na njia peke yake ya kuweza kutafuta ufafanuzi lakini ufumbuzi wa matatizo haya ni kuwa na watu ambao wanakaa kwenye zile jamii na kutoa hizo huduma ambazo ukizianza mapema zinakuwa hazina gharama kubwa, lakini tukichelewa ndo pale tunajikuta sasa tuna mrutubo mkubwa sana wa wagonjwa, wengine wana maradhi ya saratani katika stage ambayo ishapita kipimo cha kuweza mtu kumsaidia. Lakini vile vile swala zima la uwekezaji wa mama na mtoto, akina mama bado wanaweza wakawa na ujauzito wakashindwa kufika kituoni wiki 12 za mwanzo. Ukikosea pale kuna maradhi chungu mzima kama ukimwi na mengine ambayo tunashindwa kuweza kukusaidia, kwa sababu kila sehemu ya mimba, kila ukiweza kubakia mapema kwenye kituo cha afya, basi kuna afua tunakutengenezea ili uweze kuzaa mtoto aliokuwa na afya na salama. Tatizo kubwa la lishe Tanzania bado lipo, na community health worker wanaweza kutusaidia sana kutatua changamoto hii. Lakini vile vile chanjo, serikali zetu zote mbili, serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zina malengo za kuhakikisha kwamba maradhi yote ambayo yanaondoka kwa chanjo basi tuyaondoe, kwa sababu tukipambana na maradhi hayo basi haya mambo mengine yanakuwa rahisi kuyashughulikia. Community health worker ndio wanaanza kutusaidia zile chanjo za awali za mtoto, lakini zile chanjo kama vile za saratani ya shingo ya kizazi kwa wale akina mama vigori, na vile vile ni masuala muhimu sana. Kwa hivyo wanataka kutusaidia kwenye masuala ya afya mtambuka, kuhakikisha kwamba kila nyumba Tanzania inafikiwa na kila mtu katika Tanzania anafikiwa na kuguswa kwa upande mmoja au mwingine na hawa watendaji wetu. Kwa hivyo mkutano huu ambao umeandaliwa na Africa CDC ni mkutano wa nchi kutoka kanda ya Afrika kuhakikisha kwamba Tanzania tunapeleka sasa ile mipango kazi yetu na vile ambavyo vitu vyetu ambavyo viko tayari kwa utekelezaji, ili wao watusaidie kitaaluma na kifedha kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ya viongozi wetu wawili hawa.